Kodi tofauti bandarini kwa wakati serikali kuanzisha mfumo wafanyabiashara wakalipa eneo moja tu na baada yake serikali ikagawanya wenyewe kwa taasisi tofauti ili kumpunguzia mzigo mfanyabiashara. Lakini B, kwa kuwa umesema bandari ya Wete imo katika mchakato wa kutaka kujengwa hivi karibuni, na kwa kuwa barabara inayotolea mizigo bandarini Wete iko katika hali mbaya sana, je, Mheshimiwa Waziri, ni upi mkakati wa serikali au mpango wa serikali wa kuifanyia matengenezo ya dharura?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Kombo Mwinshehe suala lake la nyongeza lenye A na B kama ifuatavyo. Kwanza, suala la wafanyabiashara kulipa katika eneo moja nadhani limeshazungumzwa katika baraza hili na tulitoa majibu kwamba suala hilo linazungumzika na wizara inalifanyia kazi ili mfanyabiashara akilipa eneo moja katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba basi asistahiki tena kulipa katika eneo hilo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Kombo na waheshimiwa wawakilishi na wananchi kwa ujumla kwamba wizara inalifanyia kazi swala hilo na mara baada ya kukamilika tuta. Lakini la pili, na vipi kuhusu barabara inayoingia katika eneo hilo? Kwanza nimhakikishie Mheshimiwa Kombo kwamba katika maeneo yote ya miradi na maeneo ya utalii, Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba barabara hizo zijengwe mara moja. Na utaona miradi ya Uviko, sehemu zote zilizojengwa miradi ya Uviko tumejenga barabara hizo na tunaendelea kuzijenga barabara hizo. Mheshimiwa Waziri wa Habari alisema hapa kwenye viwanja vya michezo tutajenga barabara hizo. Bandari ya Shumba ile ambayo inajengwa sasa hivi tayari kuna mkakati wa kujenga barabara inayokwendea Shumba. Kwa hivyo na barabara hii inayokwenda bandari ya Wete nayo inshallah itajengwa.